Ya kuto kuthamini mahusiano yako na Mungu. Kuto kuthamini mahusiano yako na Mungu kunakuwa na gharama, au inatokea mambo fulani ambayo yamesababishwa na kutokuthamini uhusiano wako wewe na Mungu. Mahusiano ya watu pia ni muhimu sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Yapo mahusiano, yako mahusiano na watu, yako mahusiano na Mungu. Sasa nitazungumza kidogo kwa mahusiano, alafu tutaendelea na mkesha wetu huu. Jina la Bwana libarikiwe. Najua wako watu wamejiandaa kumsifu Bwana jioni ya leo. Najua wako watu wamejiandaa kumwabudu Mungu na kuingia katika maombi jioni ya leo. Haleluya. Anza kujisikia uko na Yesu mahali hapa. Anza kujisikia Mungu anakubadilisha. Anza kusikia upako unashuka ndani mwako. Anza kusikia Yesu anasema na wewe. Anza kuteka vitu viingie ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana vipo vitu vimekutenganisha na uso wa Mungu, lakini jioni ya leo anza kuona uwepo mwingine, anza kuona viwango vingine, anza kuona upako unamiminika ndani mwako. Haleluya. Kwa hiyo yapo mahusiano. Kwa hiyo kwenye mahusiano na watu ni mazuri sana. Sema amen. Usipende kuwa peke yako. Unapotengeneza mahusiano na watu, hilo ni jambo jema. Sema amen. Hilo ni jambo zuri. Unakuwa na watu marafiki zako, maana ukikosa uhusiano na watu, ipo siku itafika mahali hao watu watakuacha. Kwani vizuri uwe karibu na watu, uwe vizuri na ndugu zako, uwe vizuri na watu wako mbalimbali. Kwa hiyo ukitengeneza mahusiano na watu, ipo siku mtasaidiana, ipo siku mtashirikiana, ipo siku mtapeana mawazo mazuri, ipo siku mtashirikiana vitu vya nguvu na vya maana. Sema amen. Kwa hiyo kwenye uhusiano na watu ni mambo mazuri, mnaweza mkayapata, lakini ukijitenga sio vitu vizuri sana. Sasa tutaenda kujifunza kidogo, naomba tusome katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 14. Muda wetu ni mchache, lakini pia nitatamani sana ambaye amekuja na Biblia tutasaidizana kusoma pia ili tuende kwa haraka kidogo. Katika kitabu hiki cha Waebrania sura ile ya 12, ambaye ameweza kunipatia pia asishindwe kusoma. 12 mstari ule wa 14. Mstari wa 14 unasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mstari huo 16, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Ninachokuletea kidogo uweze kufahamu hapa ni mahusiano. Kwenye mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Unaona kuna pointi ambayo tunajifunza kuhusiana na uhusiano. Anasema jitahidini kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Katika maisha ya kumtafuta Mungu tunapata andiko zuri ambalo linatuelekeza kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapatikani hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna utakatifu Shika utafute. Lakini kuna vitu vinaambiwa kwenye Biblia. Biblia inasema kwa habari ya utakatifu, kwa habari ya kutafuta mahusiano mazuri na Mungu, kwa habari bidii inahitajika. Umejitahidi sana mpendwa, hasa usiku wa leo umetengeneza bidii ya kuweza kuja katika usiku huu ili basi kutafuta amani na watu wote, kutafuta amani, kutengeneza. Lakini hapa kuna kitu ambacho nimenoti kinazungumza kuwa na bidii. Sema amen. Kuna watu wengine hawana bidii. Kwa hiyo neno linatuongoza uwe na bidii, na tunapozungumza habari ya bidii ni bidii kweli kweli. Sema amen. Lazima uwe na bidii. Unasikiliza, kuna bidii ambayo mtu anatengeneza bidii ya kuonyesha ili bosi wangu anione, natengeneza bidii ili basi tajiri yangu anione kwa bidii. Kwa unapofanya zile bidii, hata kama ni bosi wako, bidii utakayoionyesha pale kazini, basi bosi wako anafurahi kwa sababu umeonyesha bidii ya zile kazi, ya kutengeneza mahusiano yako kwa bidii na bosi wako. Kwa hiyo bosi akikuona anasema yes, huyu atazalisha vizuri katika kampuni yangu, huyu anafaa kwa bidii yake, basi nitamwongeza mshahara, nitampa bonus kwa sababu ameonyesha nini? Kaonyesha bidii. Hivyo hivyo hata ukiwepo pale chuo, ukiwepo shuleni, mwalimu atakupenda. Utashangaa unakuwa unapewa uongozi, unapewa hiki, unaagizwa hiki, kwa sababu unaonyesha bidii ya masomo, unaonyesha bidii ya kufanya vitu vya namna namna. Hata nyumbani kwako unaonyesha bidii, unatengeneza. Hata ukiwa na mke wako unaonyesha mahusiano karibu na mke wako, unamsaidia mume wako, mnasaidiana. Huyo mwanamke atakupa bonus, huyo mwanamume atakupa bonus. Yes, nimepata chombo chenye bidii, kina bidii hiki, nashukuru Mungu kunipa chombo chenye bidii. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la bidii lina faida zake, sema amina. Kwa hiyo lazima uwe na bidii, hata kutafuta utakatifu uwe na bidii. Lakini pia wakati mwingine nimeona kuna watu wanaonyesha bidii isipokuwa bidii ya machoni. Sasa usionyeshe bidii ya macho. Unapomtafuta Mungu usitafute bidii ya macho. Bidii ya macho ambayo yanazungumzia mwili, unajionyesha tu. Kwa mfano bidii leo umekuja kwenye mkesha, okay, umekuja katika mkesha, nimekuja nionyeshe bidii yangu na Mungu.
Worship TV, the Kingdom Worshippers.